Bwana, kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana na hii story ya meneja wa Sarafina au Phina, msanii wa kike wa muziki wa Bongo Flava, anafahamika kama D Fight. D Fight bana ameweza kuibuka na kujibu ile kauli ya Mkubwa Fella ambayo alisema kuwa ile tuzo ya meneja bora alipewa underground. Yeye amekuja na kujibu akasema, asante Bongo Flava, wahenga wakukosea waliposema samaki ana mengi ya kuongea lakini mdomoni maji. Juzi nilipigiwa simu nyingi sana na wadau na wapenzi wa sanaa waliofuatilia mahojiano ya meneja mkongwe Mkubwa Fella katika kituo kimoja cha redio. Katika mahojiano hayo Mkubwa aliteleza, maana kiheshima wanasema mkubwa hakosei. Alisikika akibeza mimi kupewa tuzo kama meneja bora na kuona sikustahili kuibeba kwa mara ya kwanza kwenye historia ya tuzo za muziki Tanzania. Yote 9 10, Mkubwa kaonyesha hata kutojua jina langu na pia kuonyesha watangazaji wasinijue. Bila kupepesa macho na bila kuvunja heshima ya wakubwa wetu, ni wazi Mkubwa alikosea sana. Alinikosea binafsi, amekosea taasisi iliyoandaa tuzo na amekosea kiwanda chetu cha burudani. Naomba hapa nimkumbushe kuwa mimi sio manager underground kama alivyoniita. Kutokuwa kwenye generation yake hakunifanyi niwe underground, maana nimewasimamia wasanii wengi kabla ya hawa wanaovuma sasa hivi, ukianzia na Mesen Selekta, Pam D, Lesi, ndio nikaja kumtoa Marioo kuanzia wimbo wa kwanza hadi sasa anafanya vizuri, na hata Phina nimemchukua wimbo wa kwanza hadi leo anafanya vyema kwenye kiwanda. Wasanii wote ndio wasimamia, wamefanya mambo makubwa ikiwemo kushiriki tuzo za ndani na za kimataifa bila kuwepo kwenye lebo yoyote. Je, Mkubwa bado ni underground wakati tunakutana na wasanii wa lebo yenu kwenye matuzo na madili huko, au hatutaki kukua mbele ya macho yenu? Tumekuwa tukipokea kejeli na vijembe vingi na kauli za kuonyesha tunabebwa au hatustahili tupatacho. Tumekaa kimya muda mrefu, ila kwa sasa hapana. Maji yamepungua mdomoni, wacha tuseme. Mnatuchukia bure wakati familia zenu zimejirekodi nyimbo zenu. Mafurikoni hawezi zuiwa kwa mkono wa kila jambo ni nyakati yake, na huu ni wakati wetu, kubalini tu. Tunajua mnapenda nyimbo zetu, and tutaendelea kutoa nyimbo nzuri na tutaendelea kuchukua tuzo, maana sisi ni wale na kubwa, tunza heshima yetu ili nasi tutunze kwako. Ukubwa ni dhamana, usitumike vibaya. Yes, huyo ni D Fighter akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, akijaribu kuweka sawa kwenye kile ambacho Mkubwa Fella aliweza kukizungumza kwenye kituo cha Wasafi wakati alipokuwa anafanya interview. Yes, aliweza kusema ile tuzo alipewa undergrounds au subana. Yes, hayo ni maoni yake binafsi na D Fighter ameweza kuyajibu. Endelea kukaa na sisi ili kusudi uendelee kufahamu mengi zaidi ya kiburudani ambayo inaendelea kutokea huko mitandaoni. Asante, uwe na wakati mwema.